Asante sana, asante sana. Asante sana studio. Basi Isaac, kamata kipande cha keki. Isaac, kamata kipande cha keki. Ana, nawe kamata kipande cha keki. Watoto tunaomba mrudi kwa pale nyuma pale, mkasimamie pale nyuma pale. Nendeni kwa pale nyuma. Mvuke taratibu, msitikise meza. Watoto nendeni mkasimame kwa pale nyuma. Asante sana studio. Basi wanatosha, wanatosha watoto pale mlipo, basi naomba mrudi nyuma ili tuokoe muda. Ana, chagua hapo unataka kumlisha nani? Ah. Haita kwa nini hota tena. Isaac naye chagua unamlisha nani? Ah. Asante sana studio. Nakumbuka kuna hadithi moja anasema katikati ya bahari, si ndio eh? Yupo baba na nani? Na mama, wote wanataka kwenda na maji, unamuokoa nani? Wote haiwezekani, unatakiwa muokoe mmoja, si ndio? Basi niombe kwa yule uliyemchagua, niombe umlishe kwa heshima zote. Wote ni muhimu kwetu. Mtoto wa watu huyo unaona anafanya kupiga magoti. Jamani, kuna huyo anahitaji msaada. Watoto wanapolia wanahitaji msaada, huyo asaidiwe. Ehe. Ehe. Ah. Asante sana. Mzee Kiboi. Ah, tulia basi. Tulia basi. Asante DJ, asante DJ. Wale wazee wa zamani wanajua kina mzee Mbuguni anasema hawavumi lakini ndio hawa sasa hawavumi kumbe wamo lakini. Haya bwana, haya mzee Kiboi na mama Kiboi na nyie mtukumbushe mlilishanaje keki. Ehe. Baba hapa. Acha. Raha sio raha. Makofi na vigelegele kwa mzee Kiboi na mama Kiboi. Ah, ehe, ah. Ah, ehe, ah. Asante bwana, asante sana studio, asante sana studio. Asante sana studio. We studio, we mchonganishi sana we. Eh? Mzee Kiboi kajituliza kwake Kasuku. Umeona pale alivyomaliza tukamkumbatia Kasuku wake. Na Kasuku wake naye akasema hata na mimi nakumbatia Kasuku wangu. Asante sana. Basi niombe ile familia ya Ana kwa wale ambao nao wameteuliwa basi waweze nyinyi Wasambaa eh? Mbarakele. Ah, Wasambaa. Si ndio Wasambaa waliosambaa juu ya milima ya Usambaa. Walete DJ wale. Ehe. Yes bwana, ucheze basi na wewe au wekewe dumange. Ehe. Ah, wacha we. Asante sana.
Studio, asante studio. Asante sana studio. Mmoja akasema hewaita wenye waja na mimi naunga. Naye akaunga. Basi nikuombe Isaac, we unaenda huko bwana, umekwenda huko, umeenda kuchukua chombo ya watu hiyo. Basi nikuombe ukamate kipande cha keki. Leo hii utawalisha wote. Ana tuongeze vipande kidogo vya keki. Haya, anza kumlisha wa kwanza. Isaac, sogea umlishe wa kwanza. Jamani. Mama wa watu. Ehe, chukua kipande kingine mlishe kaka anko huyo. Hiyo hiyo kuku hiyo. Asema hakuna mtu mwenye ndugu wengi kama Konda. Si ndio eh? Akianza kudai nauli tu utasikia mjomba hapo, shangazi, mamdogo, wifi, babu, yani wote ni wake. Sasa yule si Konda yule. Asante sana. Ndio maana tukafanya hivyo kwa hawa waliopo hapo. Ana nawe kamata vipande vya keki. Ehe. Anza nawe utawalisha wote kwa niaba ya familia ile ya Mbalakele. Moja, mambo hayo. Makofi basi na vigelegele. Ehe. Mbili. Ehe. Ashamaliza. Mtoto ana haraka huyu. Basi DJ niombe uwarudishe hii familia ya Mbalakele. Wewe. Asante sana, asante sana studio. Tulivyokutana hawa ndugu tuliwauliza mmetokea wapi? Wakasema tumetoka huko Maka. Sasa tukasema Maka? Saudi Arabia? Ongeeni mmetoka wapi Maka? Tukasema ngoja tuachane nao. Basi jamani, kwa niaba ya familia ya Kiboi na familia ya Mbalakele, wote tumekula keki kwa wale ambao wametuwakilisha. Tuna amani? Tuna amani ili mambo mengine yafanye nini? Yaendelee. Isaac pamoja na Ana na Matroni pamoja na Patroni, basi niombe mrudi katika nafasi zenu. DJ warudishe. Naomba mchukue nafasi zenu mkae.